Hiyo inabidi iwe moyoni mwetu.
Not my will, but let thine will be done.
Sio mapenzi yetu bali mapenzi yako yatimizwe. Sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe.
Yes, Lord, to your will. Yes, Lord, to your way.
Ndiyo kwa mapenzi yako, kwa njia yako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We can't be, we have to, we can't be non-compliant
Huwezi kukataa kufuata utaratibu.
of registering of Selective Service.
Huwezi kukiuka sheria kwa kukataa kuingia jeshi maalum
Amen. Naturally or spiritually.
kimwili na kiroho.
We have to be in compliance is saying, I will, I'll do it.
Inabidi kutii na kusema nitaenda.
Non-compliance
Ukikataa, ukikiuka, unaposema hapana, sitajiandikisha, sitaenda, kuna madhara yake.
is when you say, no, I'm not going to do it. We must be compliant. We must register with God.
Inabidi tujiandikishe na Bwana.
Amen.
Amen.
We to be in God's army, to be a member, to be a part of the body of Christ.
Ukiwa kwenye jeshi la Bwana, ukiwa mwana, yani askari, ili kuwa sehemu ya mwili wa Kristo,
Your registration
yani usajili wako
is being born again of the water and of the Spirit, being a born again Christian,
ni kuzaliwa tena, kuwa Mkristo aliyeokoka sawa sana Matendo ya Mitume 2:38, kuokolewa kwa damu na nyama, damu na Roho.
being saved. Hallelujah. That's your registration. The Holy Ghost is your registration.
Roho Mtakatifu ndio usajili wako,
And it's with a vow.
na unakula kiapo.
You went from being non-compliant,
Ulitoka kutoka kwenye yule ambaye sio mtii, wa kusema mimi sitaki, sitatii, kwa kutokutii,
of saying, I will not, by being compliant, repenting of your sin, turning away from your will to God's will,
ukitubu dhambi zako, geuka mapenzi ya kwako kwenda mapenzi ya Bwana, na kusema ndiyo kwa Bwana,
and saying yes to the Lord. And in doing so with a sincere heart, because he said, when you hear his voice, harden not your heart,
na kufanya hivyo kwa moyo wa kumaanisha, kwa maana amesema ukisikia sauti yake usifanye moyo wako mgumu, ambayo imeandikwa kwenye maandiko ya Bwana.
which is written in the provocation today. When you hear his voice, not the voice of the preacher, huh?
Ukisikia sauti yake, sio sauti ya mchungaji, sauti ya Roho wa Mungu, sio anachosema tu mwanadamu hapo,
Not what some man say. Not putting your confidence in any and everything that comes down the pipe.
sio kuamini kila unachokisikia, bali Bwana Mungu wako anachosema kwenye neno lake.
But what God say, when God's voice, when you hear his voice, harden not your heart.
Ukisikia sauti yake usifanye moyo wako mgumu.
Amen.
Amen.
And have a yes for Jesus.
Uwe na ndio kwa Yesu,
Putting God first always.
ukimweka Mungu kwanza milele.
When I was in the army, I had a vow.
Nilipokuwa jeshini nilikula kiapo,
I had to affirm or swear to uphold the laws of the land, the Constitution of the United States.
ilibidi nitii kile kiapo, kufuata sheria za nchi, katiba.
So help me God.
Bwana Mungu anisaidie. Niliapa
With it, I affirmed that I'm going to defend the laws of the land and defend my country.
na nikaapa nitalinda sheria za nchi na nitalinda, nitapigania nchi yangu.
They took me and put me in basic training, taught me how to fight, to be a soldier.
Walinipeleka kwenye ukuruta, kanifundisha kuwa mwana askari, mwanajeshi.
But many that have came into that training with me,
Lakini wengi waliokuja na mimi katika mafundisho yale, mafunzo yale,
there were some among us that say, no, I don't like this.
baadhi yao wakasema mimi sitaki haya, siwezi kufanya haya, mimi siwezi.
I ain't going to do this. They and find fault with the leadership.
Wakaanza uongozi uko hivi, uongozi, wanakosoa uongozi.
And then at the same time, reneging, turning away from the vow, not fulfilling the vow that they made when they came into the army.
Wakawa kwa kufanya hivyo wanakiuka kiapo ambacho walikuwa wamekiapa pamoja nami.
And that came with penalties.
Ilikuja na adhabu zake.
And then they tried to persuade others to jump ship,
Na wakawa wanashawishi na wengine nao wapinge uongozi wa jeshi, kupinga zile sheria na uongozi, wasifuate amri, kusema hapana, sitafanya.
to resist the authority, to not follow orders, to say, no, I will not do it. One came to me to say the same thing.
Mmoja akaja ananishawishi naye kwa maneno hayo, nikasema ndugu yangu, afadhali nivunje miguu ya watu kuliko kwenda jela.
I said, man, I'd rather bust a cat than go to jail. What I mean is that I'd rather fight as a soldier, fulfill my vows,
Namaanisha nini? Afadhali nipigane kama askari, nifikishe wajibu wangu, kiapo changu,
than to lie and not follow orders,
kuliko kuacha kutii sheria ninazopewa na amri ninazopewa, nitupwe jela,
to be thrown in jail and then released dishonorably.
alafu niachiwe, nitolewe jeshini bila heshima.
A dishonorable discharge that will follow me all my life.
Inaitwa dishonorable discharge. Ameachiwa bila heshima.
where I can't receive benefits.
ambayo itanifuata maisha yangu yote. Sitapata chochote kwenye nchi.
See, with my service, with my oath to the government and to my service,
Kwa kiapo nilichotoa kwa serikali,
I also made a deal with the government.
nilifanya makubaliano na serikali.
And it came with free burial,
Kuna kuanzia mazishi, elimu bure,
free education, free medical, and some other benefits.
matibabu bure na mengi mengine, mengi mengine.
When they offered that, I said, deal.
Waliponipa hiyo nikasema ndio, ni ndio nzuri kuliko pale nilipokuwa.
It was a great deal. But my part of the deal, I had to complete my service
Ile bila mimi ilibidi nitimize upande wangu wa hiyo hicho kiapo kama askari,
as a soldier with a yes to whatever orders they gave me.
kwa kusema ndio kwa amri nilizopewa,
And I did that.
na nilifanya hivyo
And I had an honorable discharge.
na nikaachiwa kwa heshima.
And I have those benefits even in my senior years today.
Mpaka leo hizo mafao hayo yananifuata mpaka leo.
But those that said, no, I will not do it,
Wale wasema hapana, sitafanya hivyo, walipewa adhabu.
they were penalized. They wore a mark, hallelujah, for the rest of their life, dishonorable discharge.
Maisha yao yote walivaa hiyo sifa ya kuwa wametolewa jeshini bila heshima.
Demas had walked with Paul.
Demos alitembea na Paulo.
Paul said that Demas has forsaken me for this world.
Akasema Demos ameniacha kwa kufuata ulimwengu.
He walked with the apostle,
Alitembea na wanafunzi wa Yesu.
but he chose to leave him to go into the world. A lot of us are doing that today by saying no to God.
Alichagua kumwacha. Wengi wanafanya hivyo kwa kusema hapana kwa Bwana.
Ain't nothing new under the sun.
Hakuna kipya chini ya jua.
There's a great falling away first in the house of God.
Yaani kuna mtenganyiko katika nyumba ya Bwana.
Many of us decide to just give up and throw in the towel.
Wengi wetu wanaamua basi tuache tu,
But the Lord, I hear him say, be thy faithful unto death,
kata tamaa safari ya Yesu. Unasema kuwa Yesu amesema tuwe waaminifu hata kwenye mauti,
and I will give you a crown of righteousness that will not fade away.
nitakupa taji ya haki ambayo haitafifia, haitaharibika.
And Apostle Paul said, I fought a good fight.
Paulo amesema nimepigana vita vyema,
I continued my course. I kept the faith.
nimetunza imani.
And what's laid up for me is a crown of righteousness
Kilichokuwa mbele yangu ni taji la haki
that the Lord will give me in that day.
ambayo Bwana atanipatia siku ile.
And not just me, but all those that serve him, all those that love him as well.
Sio mimi tu, bali wote wanaompenda pia.
Amen.
Amen.
To hear, well done, thy good and faithful servant.
Kusikia umefanya kazi njema, mtumishi wangu.
I have given you charge over a few things.
Nimekupa ufanye utimize machache,
Come and enter into the joy of your Lord.
katimiza. Karibu katika furaha ya Bwana Mungu wako.
But as many going to say, cry, Lord, Lord,
Wengi watasema Bwana Bwana,
and do not enter the kingdom of God.
hawataingia ufalme wa mbinguni.
You going to church every Sunday?
Unaenda kila siku Jumapili kanisani, unasema Bwana Bwana,
You crying, Lord, Lord. You shouting and you testifying. And you saying, Lord, didn't I give to the poor?
unasema Bwana, sikutoa kwa maskini, sikuhubiri kama mwinjilisti, sikutoa unabii.
Lord, didn't I do the work of an evangelist? Didn't I prophesy? He going to say, depart from me, you work of iniquity.
Atasema ondoka kwangu, we mtenda uovu, sikukujua.
I never knew you. I never knew you. Depart from me, you work of iniquity.
Kaa mbali na mimi, mtenda dhambi.
You work of sin. That's a terrible thing.
Neno baya sana kusikia kutoka kwa Bwana, neno la kutisha.
To work all your life to see others saved and you be lost.
Umesaidie watu wanaokoka maisha yako yote, alafu mwisho wa siku kataliwa.
You telling others to say yes to the Lord, but you saying no in sin.
Unaambia watu waseme ndio kwa Bwana, alafu siku ya mwisho unakataliwa.
When you know to do right and you do wrong, it's sin.
Unapojua kutenda mema na ufanyi mema ni dhambi, na dhambi ni ya shetani.
And sin is of the devil. Jesus said it.
Bwana Yesu alisema, wanafunzi wa Yesu walisema hivyo pia, na mimi yeye Elder Sims anasema hivyo hivyo.
The apostles said the same thing. And Elder Sims is saying it too. You're inexcusable, old man, that you say you don't know.
Hauna sababu kama kusema haujui, maandiko yako wazi.
You ain't got no excuses when Jesus comes.
Bwana Yesu akirudi utakuwa huna sababu.
That's why he said, occupy till I come.
Ndio maana anasema miliki mpaka nitakaporudi.
Amen.
Amen.
The idle mind is the devil's workshop.
Akili ambayo imekaa tu imezubazubaa, haina kazi maalum, ni shamba la shetani.
Praise the Lord.
Amen.
So there are benefits in serving the Lord.
Kuna faida katika kumtumikia Bwana.
Peter said, Lord, you know, after he said it's hard for a rich man, it's easy for a camel to enter the eye of needle than a rich man to enter into heaven. Peter said,
Petro alisema, Bwana,
Lord, we done forsake everything for you.
Tumeacha yote kwa ajili yako.
We left everything just to follow you. What is our reward?
Hicho tunapata nini? Let me translate the beginning part. Mwanzoni Bwana Yesu alipokuwa anazungumzia ni rahisi kwa ngamia kuingia kwenye tundu la sindano, ndio Paul akauliza hili swali. Go ahead.
And the Lord answered.
Na Bwana akamjibu akasema,
He said that they will receive a hundredfold in the kingdom of God.
watapokea mara 100 katika ufalme wa mbinguni.
All those that have forsaken their father, mother, sister, brothers, land, everything for the kingdom, they're going to get back a hundredfold in the kingdom of God.
Wote walimwacha baba yao, mama yao, dada, kaka, ardhi, mali kwa ufalme wa mbinguni, watapata mara 100 katika ufalme wa mbinguni.
And he made it clear in 14th chapter of St. John.
Kwa kitabu cha Yohana,
In my Father's house there are many mansions.
katika nyumba ya baba yangu
If it wasn't so, I would have told you.
kuna makazi mengi. Kungekuwa sio hivyo nisingewaambia.
I go to prepare a place for you.
Ninaenda kutayarisha sehemu kwa ajili yenu, nitakapokuwepo na nyie muwe hapo.
And where I be, you be also. He's coming back to receive his church.
Anakuja kupokea kanisa lake.
And when he come back, saints, we got to be without spot or blemish.
Akija tuwe na bila mawaa wala kasoro.
We got to be clean.
Inabidi tuwe wasafi, inabidi tuwe tumekamilika.
We got to be perfect. Somebody say, ain't nobody perfect. You need to look up the word perfect and perfection in the Bible.
Wanaosema mtu huwezi kuwa mkamilifu, angalia neno la Mungu vizuri. Kuna kitu umekiona.
Then you will, and if you harden not your heart and you have a mind that you want to be willing and obedient, you will know what being perfect is in the body of Christ is.
Ukiacha kufanya moyo wako mgumu, utajua mapenzi ya Mungu ni nini hasa katika maisha yako. Hutayumba yumba.
God calls to be holy as he is holy.
Bwana ametuita tuwe watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
Walking in perfection is walking in his righteousness and his holy.
Kutembea katika ukamilifu wake na utakatifu wake, kwa maana yeye ni mtakatifu.
That which is holy. Holiness without no man shall see the Lord.
Bila utakatifu hakuna atakayemuona Bwana.
The prophet, the man of God, was walking perfect before the Lord.
Mtumishi wa Bwana alitembea kwa ukamilifu mbele za Bwana.
Walking upright before the Lord.
Alitembea kwa ukamilifu mbele za Bwana.
I think he made that testimony about Noah.
Alisema shuhuda hiyo kwa Nuhu.
Enoch was another one.
Enoki alikuwa mwingine.
Abraham was another one.
Abrahamu alikuwa mwingine.
Moses, hallelujah, he spoke to God. God spoke to him face to face. He was a friend of God.
Musa alikuwa rafiki wa Mungu, alikuwa akiongea na Bwana na Mungu wake uso kwa uso.
John the Divine rested on the breast of Jesus, who did a great work on the Isle of Patmos, writing the testimony of Jesus Christ.
Unaona, huyo wa Patmos alikuwa akishuhudia ushuhuda wa Yesu Kristo.
God got a place for us.
Bwana ana sehemu kwa ajili yetu sisi.
We got to work while it's day. The night no man can work.
Tufanye kazi wakati bado kuko kumekucha. Kuna wakati utafika tutakuwa tunashindwa kufanya kazi ya Bwana. Kazi itakuwa imeisha.
Blessed are the saints that die in the Lord,
Wamebarikiwa watakatifu wanaokufa katika Bwana, kwa maana kazi zao zitawafuata.
for their work shall follow them. Yea, their work shall follow. They are blessed. Those that rest in the Lord.
Wamebarikiwa waliotulia katika Bwana.
There's a rest for the people of God. Hallelujah.
Haleluya.
God said that.
Bwana alisema hilo.
Look it up in the 14th chapter of Revelation.
Soma Ufunuo wa Yohana 14.
God got a blessing for your faithfulness.
Bwana ana baraka na neema kwa uaminifu wako unaompambania Yesu Kristo na utakatifu. Pambania utakatifu.
I showed you the positive of serving the Lord
Nimekuonesha faida za kumtumikia Bwana
in selective service,
katika jeshi maalum, kuitwa vitani,
being called to battle, being called as a witness,
kuitwa kama shahidi.
to witness. He said, my witnesses, he said, ye are my witnesses and ye shall testify of me.
Amesema nyie ni mashahidi wangu na mtanishuhudia mimi.
Amen.
Amen.
And I showed you the negative of selective service, of doing what you want to do,
Na nimekuonesha hasara za kufanya unachotaka kufanya wewe mwenyewe, kutembea unavyotaka wewe.
walking the way you want to walk. Amen.
Amen.
First Thessalonians.
Waraka wa kwanza wa Thesalonika
Well, I just want to say that 1 Peter 1:16 translate, because it is written, be ye holy, for I am holy.
kwanza Waraka wa kwanza wa Petro 1:16 imesema iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu.
Amen.
Amen.
1 Thessalonians 5:23.
Thesalonika wa kwanza 5:23.
And the very God of peace sanctify you wholly. And I pray God your whole spirit, soul, and body be preserved blameless until the coming of our Lord Jesus Christ.
Inasema hivi katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tatafsiri direct kutoka kwenye Kiingereza kwenda Kiswahili. Na Mungu wa amani awatakase kikamilifu, na ninamuomba Mungu roho zenu yote na nafsi na miili ihifadhiwe bila mawaa hadi kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
As Christ is holy, you got to be holy as he is.
Inabidi kuwa watakatifu kama ambavyo yeye Mungu wetu ni mtakatifu.
The Bible talk about walking even as Christ walked.
Biblia inasema kuenenda kama ambavyo Kristo alienenda.
And we can be like Jesus,
Tuwe kama Yesu Kristo, kuwa na roho wake ndani yetu.
having his spirit in us. But it was a difference. He was without sin.
Lakini tofauti ni kwamba yeye alikuwa hana dhambi yoyote.
Amen.
Amen.
Romans 8:9 again, any man, the Bible say, but ye are not in the flesh, but in the Spirit.
Biblia inasema
If so be that the Spirit of God dwell in you. If the Spirit of God dwell in you. Now, if any man, if is a conditional word. If any man have not the Spirit of Christ, he is none of his.
nitatafsiri katika jina la Bwana Yesu Kristo. Warumi 8:9. Lakini nyie hamko katika mwili bali katika roho, iwapo Roho wa Mungu anaishi ndani yenu. Sasa iwapo mtu yoyote ambaye hana roho wa Kristo, yeye si wake.
I'm encouraging you to read the 8th chapter of Romans,
Naomba sana chukua muda soma Warumi 8,
because it talks about those things of the flesh which are carnal
kwa sababu inazungumzia mambo yale ya kimwili ambayo ni dhambi, ambayo Mungu hakubaliani nayo, ambayo ni dhambi.
that God will not accept. That is sin. And those things which are spiritual, that's of the Holy Ghost, that God will accept.
Na inazungumzia mambo ya kiroho ambayo ni ya Roho Mtakatifu, ambayo Mungu atayakubali.
When you read Galatians, the 5th chapter, it tells the difference between the flesh and the spirit.
Ukisoma Wagalatia sura ya 5 inakuambia tofauti kati ya mwili na roho.
You need to know what the will of the Lord is concerning both.
Unapaswa ufahamu mapenzi ya Mungu kwako kuhusiana na yote haya aina hizi mbili.
Because this selective service, it falls on both sides.
Kwa maana hii huduma maalumu kwa Yesu Kristo inaenda kwenye mambo yote mawili.
It falls on the side where it talks about that which is carnal of the flesh, that where you say, I will not do it.
Inazungumzia kwenye mambo ya mwili ambayo Roho wa Mungu, wewe wengi wetu wanasema sitaki.
And it falls on the side that of that which is of the Spirit, the Holy Ghost, the Holy Spirit, that's obedient to God, that said, I will.
Inazungumzia pia katika upande wa kiroho ambao wale wenye hekima wanasema nitatii Bwana.
And you know what is in between?
Na unajua kilichopo katikati?
Having a choice.
Kuwa na uamuzi.
It's your choice.
Ni uamuzi wako.
It's a whosoever will, let him come.
Ni yule ambaye yuko tayari na aje.
But a lot of us are called with a special calling
Lakini wengi wetu wameitwa na wito maalum kutoka kwenye tumbo za mama zetu.
from the womb. Sanctified, called with a purpose,
Tumewekwa wakfu kwa sababu maalum, nia maalum.
and walking away from God.
Tunaamua kumwacha Mungu leo, tunaondoka kwa Mungu.
Not one willing to give our all in all to the Lord.
Hatuko tayari kujitoa kamili kwa Bwana.
The rich man, God gave him an opportunity.
Mungu alimpa nafasi yule tajiri,
He said, if you be perfect, hallelujah, go and sell all that you have, give it to the poor, and come follow me.
kaambia ukiwa mkamilifu, haleluya, kauze yote uliyo nayo na unifuate.
He had many riches, and it was a hard saying to him, and he walked away.
Aliona ni ngumu sana, akaondoka akaenda mbali.
He could have been with the Master,
Angeweza kakawa na mfalme, muumba wa mbingu na nchi.
the creator of the heavens and the earth, the one that created him.
Aliacha, aliondoka. Aliyemuumba hata yeye aliacha, aliondoka.
God himself gave him an invitation to walk with him.
Mungu mwenyewe alimpa ukaribisho, karibu, njoo tutembee pamoja.
And he thought more about his money, his riches,
Akazania akaona mali zake ni muhimu, utajiri wake ni yeye mwenyewe ni muhimu, yeye mwenyewe kuliko Mungu.
himself, than God,
Mungu atusaidie sana.
by saying, I will not do it.
Akakataa. Bwana Yesu atuepushe.
That's something to think about.
Tuwaze hiyo kwa tukae makini, tutafakari hilo sana kwa makini.
Go to Jeremiah,
Nenda kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 16.
the 6th chapter, verse 16.
Jeremiah 6 and 16.
Yeremia 6:16.
Thus says the Lord, stand ye in the ways and see, and ask of the old path, where is the good way, and walk therein, and ye shall find rest for your souls. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Jesus. Okay, I'm going to take care of it.
It's all right. Hallelujah.
Hallelujah. The Lord, in Jeremiah 6 and 16,
Tusamehe. Yeremia 6:16.
I'm going to read it again.
Tasoma tena.
Thus says the Lord, stand ye in the ways and see, and ask for the old path,
Ndio.
where is the good way, and walk therein, and ye shall find rest for your soul.
Yes. Ndio.
But they said, we will not walk therein. Read that, please.
Amen. Tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo, Yeremia 6:16. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Mary said, when the time that Jesus went to turn the water into wine,
Wakati ule Bwana Yesu alipoenda kugeuza maji yakawe divai, akamwambia watumishi,
she told the servant, whatsoever he say do, you do it.
chochote anachowaambia fanyeni hicho.
God is giving instruction to his people.
Bwana anatoa maelekezo kwa watu wake.
It started with, thus says the Lord,
Ilianza na asema Bwana,
stand in the way.
kaa katika njia,
See and ask about the old path.
ulizia njia ile ya awali ya kale.
The church is saying no to the old path and walking in this so-called new school.
Kanisa leo linasema hapana, kwa njia ile tuliyopewa injili ya zamani.
They got a new way of doing things.
Wana njia mpya ya kufanya mambo,
They talk about the new school,
wanasema eti injili ya kisasa,
where the Lord is saying walk in the old path.
wakati Bwana anasema upite katika njia ile ya kale ya awali.
Amen. Look for it. Walk in it.
Itafute, tembea ndani yake, yaone, simama ndani yake.
See it. Stand in it. But people are saying, I will not do it.
Watu wanasema sitaki, mimi ni mjuaji kuliko Roho Mtakatifu.
Being disobedient, provoking God to anger.
Wanakuwa wanakataa utii, wanamkasirisha Bwana, wanamghadhibisha Bwana.
Some going to be beaten with a few stripes and some going to be beaten with many stripes.
Wengi watachapwa na viboko vingi, wengine vichache, lakini kuchapwa watachapwa wote, na moto wa jehanamu wasipotubu unawangojea. Amen.
God beat them out of the temple. But by why? Because they had money changing going on, goats and sheep and a whole lot. He said, it is written,
Aliwaambia imeandikwa,
my house is a house of prayer, but ye have made it a den of thieves and of merchandise.
house, nyumba yangu ni nyumba ya maombi, nyinyi mmeifanya sehemu ya biashara.
But God made a scrap and start beating them out before he turned the tables over, the money changers table over.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana alichukua kiboko akawatandika, wakatoka pale na uchafu wao na yao.
God is going to bring the scrap.
Bwana analeta kiboko
And many going to be devoured with the sword that cometh out of his mouth.
na wengi watamalizwa na upanga unatoka kwenye upanga ulao kuwili ambao unatoka kwenye kinywa chake, ambalo ni neno la Mungu.
A two-edged sword, which is the word of God. When he come back, he's going to execute judgment upon this world.
Akija anakuja na hukumu katika ulimwengu.
And all those that don't know God.
Wale ambao hawamtaki kumjua Mungu
Praise the Lord.
watakutana naye.
We're talking about selective service.
Tunazungumzia huduma maalum.
God is telling us how to walk, how to talk, how to live, how to be before him.
Bwana atuelekea jinsi ya kuenenda mbele zake, tunakataa, tunabagua, yani huduma ya kiubaguzi niseme hivi.
And we're saying no. Jeremiah 6 and 17. Also, I set watchmen, man of God, those that are preaching the word of God. I set watchmen over you, saying, hearken unto the sound of the trumpet.
Yes.
Listen to the Lord. Wherever God is saying, do it. The sound of the trumpet. But they said, we will not hearken. We ain't listening.
Yaani 17 inasema katika jina la Bwana Yesu Kristo, nami naliweka walinzi juu yenu. Hao ni wachungaji, mtumishi wa Mungu amesema, wakisema isikilizeni sauti ya tarumbeta, lakini walisema hatutaki kusikiliza.
God give pastors after his own heart.
to do his will,
Bwana ameleta wachungaji wanaomfuata, wanaomnyenyekea mbele zake, kuchunga nafsi zetu,
to watch over our soul. Under shepherds that will feed his sheep, feed his lamb.
ambao watalisha kondoo wake.
I don't need all that.
Sisi watu ni wajuaji.
I don't need that. Well, I'm going over here to prophet such and such.
Mimi nimepata maono. Mimi na mimi pia nasikia sauti ya Mungu.
I'm going over here to Reverend Doctor such and such.
Sitaki kusikia maneno. Namfuata mtumishi huyu hapa.
And they do this and they do that. And they don't, all that being holy and wearing long dresses and covering your hair up and all that.
Wao wanafanya hivi, wana miujiza, wana mafanikio.
You don't need all that.
Hatuhitaji mambo ya kuvaa nguo ndefu hapa, kufunika vichwa, yote ya nini hayo?
And you just speaking against God's word, speaking against his holiness, not making no sacrifices of sin.
Unajizeesha tu. Watu wanataka waishi maisha ya kisasa ya kidunia bila kujitoa wala kujinyima kitu chochote.
Dressing like Jezebel, acting like Jezebel.
Wanavaa kama Yezebeli, wanaishi kama Yezebeli.
But if you repent and say yes to the Lord, he said the harlots and the publicans will go into heaven before even the righteous man
Lakini ukitubu na kusema ndiyo kwa Bwana, tumeshaambiwa watunza ushuru na wa makahaba wataingia ufalme wa mbinguni kabla ya wao wanaojiita wa Kristo, kwa sababu wao watatubu, watabadilika.
that won't do the will of the Lord. Amen. Those that are first shall be last, and those that are last shall be first.
Wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza.
God don't have no respect of person.
Bwana hana ubaguzi.
Amen.
Amen.
And verse 18, therefore hear, ye nations, and know, O ye congregation, what is among them. Hear, O earth, behold, I will bring evil upon this people, even the fruit of their thoughts, because they have not hearkened, they have not listened unto my words, nor to my law, but rejected.
Amen.
Mercy God. Read 18 and 19.
Tasoma 18 na 19 katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo sikilizeni enyi mataifa, mkajue e kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao. Sikia e nchi, tazama, nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam, matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa.
He said, hear ye all the nations and the congregation. And here, all these different countries, all these where his people dwell, the congregation of his people in the house of God. He's speaking to the church. He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say to the church.
Mwenye masikio na asikie Roho wa Kristo anasema nini na kanisa. Anazungumza wakati ule kwa kanisa na anazungumza na kanisa wakati wa leo.
Amen.
Amen.
He's saying, and also hear ye earth. He said, I will bring evil upon this people. Why? Because of their disobedience and their no.
Anasema nitaleta uovu juu yao kwa sababu ya kutokutii kwao
And the fruit of their thoughts.
na matunda ya mawazo yao.
Because they have not heard hearken, they will not do unto my words, nor my law,
Hawasikilizi sheria zangu bali wanakataa.
but reject it. And what when the Lord say, but reject it, that means they got to know.
Ina maana wanasema hapana, sifanyi, sitaki, sitii.
I'm not doing it. I will not do it. It's a fearful thing to fall in the hands of a living God.
Ni kitu cha kuogopesha sana kuanguka kwenye mikono ya Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Spiritual compliance of registration, spiritual compliance of the Lord will give you a reward of eternal life.
Kutii sheria za